Sango ya mbotama na libota ya Nshungu.
Kiongozi wa bendi, mwanamuziki maarufu Papa Wemba atakumbukwa kwa mtindo wa muziki wake uliokonga mioyo barani Afrika na duniani kote. Wengi watamkumbuka kama gwiji la utamaduni na mitindo ya Kikongo. Shungu Wembadio Pene Kikumba alizaliwa Juni 1949 huko Lubefu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alipewa jina la Papa kwa sababu alikuwa mtoto wa kwanza kwa mama yake. Alirithi muziki kutoka kwa mama yake ambaye alikuwa mwombolezaji kinara kwenye misiba. Baba yake alitaka awe mwandishi wa habari au wakili, lakini baadaye alikuza kipaji chake cha sauti kupitia kwaya. Akafanya toleo lake la kwanza mjini Kinshasa mwishoni mwa miaka ya 60. Akichanganya miondoko yake ya muziki wa Kiafrika na rock ya Kimagharibi, bendi zake maarufu zikiwa Zaiko Langalanga, Isifi na Viva la Musica, mdundo baada ya mdundo uliwavutia wengi. Akaunda vyema muziki wa Kongo katika miaka 70 na 80. Aliufanya muziki wa soukous kuwa maarufu barani kote Afrika. Wemba pia alikuwa mcheza filamu. Mbili za kukumbukwa ni Life is Beautiful ya mwaka 1987 na Wild Games ya mwaka 1997. Mwaka 2004 alihukumiwa kwa kusafirisha watu kinyume cha sheria, akakaa gerezani miezi 3 nchini Ufaransa. Mahakama ya Ubelgiji nayo ikamhukumu kwa makosa kama hayo mwaka 2012 na kumlipisha faini, hivyo kuepuka kifungo cha miezi 15. Mjini Kinshasa, Papa Wemba alifahamika sana kwa mavazi yake ya kuvutia na aliongoza jumuiya moja ikiitwa Jumuiya Watengenezaji Vikolezo na Watu Watanashati. Mitindo ya suti na kofia iliwavutia wengi Afrika ya Kati. Wemba alimwoa Marie Rose Lulozo mwaka 1970 na ana watoto 6. Saa chache baada ya kuthibitishwa kifo chake, wengi wamekusanyika Matonge karibu na Kinshasa kuomboleza kifo chake. Kwa wengi, Papa Wemba atakumbukwa kwamba hakuwa mwanamuziki tu, bali aliwafundisha kuvaa maridadi na kuwa wanamitindo watanashati. Zawadi Machibya, BBC.